WIZARA YA AFYA, MAENDELEO YA JAMII, JINSIA, WAZEE NA WATOTO imekutana leo mjini Dodoma na wadau wa maendeleo ya jamii kujadili maboresho ya sera ya maendeleo ya wanawake na jinsia. Katika kikao kilichoongozwa na Katibu Mkuu Idara Kuu Maendeleo ya Jamii, Bibi Sihaba Nkinga, wadau hao wametoa maoni mbalimbali ambayo yatasaidia kuboresha sera hiyo. Akizungumza wakati wa kikao hicho, Katibu Mkuu Idara Kuu Maendeleo ya Jamii, Bibi Sihaba Nkinga, amesema kuwa sera iliyopo ya mwaka 2000 imepitwa na wakati, hivyo ni lazima ijadiliwe na kuboreshwa ili iendane na wakati.
Tumekaa na sera hii kwa kweli kwa kipindi kirefu, lakini tumeona mpaka sasa ni mwaka 2000. Kwa hiyo kwa sasa ni karibu miaka 17. Sina hakika kama wengi wenu mmeiona sera hii au hata mmeshaisikia au mmeifanyia kazi. Najua vitu vingine mlikuwa mnatekeleza bila kujua kama mnatekeleza sera, inawezekana. Lakini naamini mlio wengi lazima labda imewagusa kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu inapaswa muwe mnayo wakati wote. Kama mlivyoona na hii ni kwamba imechukua muda mrefu kidogo, ni sera ya muda mrefu, tumepata mabadiliko mengi. Na sisi tumefika mahali kama wizara tumeweza kupata nafasi sasa tunaona tuifanyie mapitio. Imeshafanyiwa kama tathmini kipindi cha nyuma, lakini inaweza kusema zoezi halikukamilika. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha kuanzia mwaka wa fedha mwaka jana na hii tulimpata mtaalamu mwelekezi kama alikuwa amejitambulisha. At least kama mnavyofahamu, katika utungaji wa sera tunaanza kwanza hii sera tulikuwa nayo. Sasa katika kuwa nayo ilikuwa na malengo yake, lazima tuifanyie tathmini, imefanikiwa kwa kiasi gani, tumeitekeleza kwa kiwango gani, na imetufanikisha yale malengo kwa muda gani. Lakini kwenye mafanikio huwa tunaamini inawezekana kukawa na changamoto mbalimbali. Je, ni changamoto zipi? Lakini pia lingine ni kwamba kama nilivyosema, miaka 17 sio kitu kidogo, maana kama ni mtoto tayari anakuwa anakaribia kwenye utu uzima, si ndio? Kwa hiyo kuna mambo mengi yamepita katikati. Je, na mambo hayo tutakavyokuja kuyajumlisha. Kwa hiyo lakini kikubwa kwa leo nitaka muangalie na nyinyi hasa mmetoka kule ndio watekelezaji wetu wa sera zetu, mtatuambia kwamba tunaifanyia tathmini sasa ile iliyopo ili tuwe na msingi mzuri wa kufanyia maboresho hiyo ambayo ipo, tuweze kupata mpya ambayo inawezekana ikajumlisha changamoto zile zilizojitokeza, lakini yale mapya ambayo yalikuwa hayakuingizwa kwenye sera ambayo tunayo.
Upande wake, mtaalamu mwezeshaji katika kikao hicho Profesa Lina Muhando amesema kuwa kuna faida nyingi sana katika kuboresha sera hiyo, ikiwemo kuondoa mila potofu dhidi ya wanawake na kuwashirikisha wanaume ambao kwa sera iliyopo sasa hawakushirikishwa.
Kuacha mila na desturi potofu, hizo ziko nyingi na tunaweza tukaendelea kuzungumza hapa mpaka kesho. Tunajua kabisa ziko mila zingine zilikuwa zamani hizo, familia isipokuwa na mtoto wa kiume wanasikitika kabisa. Mama unaambiwa wewe unaleta mkosi katika familia, kwa nini upate watoto wa kiume? Kwa nini fulani anapata watoto wa kiume, wewe upate mtoto wa kiume? Au kwa nini unapata mapacha? Hiyo sio, si mnajua jamani, hizo si ni desturi zile potofu. Na wengine wanasema mwanamke hujakamilika kabla hujaenda kukeketwa au vitu kama hivyo. Hizo ndio mila potofu tunazoziongea na nyingine na desturi nyingine nyingi. Wanawake na maamuzi, kwa sababu walikuwa hawana maamuzi yoyote huko zamani, na hii sera imeona itilie mkazo wanawake kuwa na maamuzi, wanawake kuwa na sauti katika masuala mbalimbali, kuanzia majumbani kwao mpaka nje ya majumbani kwao, kwa sababu kuna mila na zile desturi za zamani kwamba mwanamke azungumzi, kila kitu ni baba. Ukitaka maji ya kunywa muombe baba, ukitaka kuwasha taa mwambie baba, ukitaka kufungua friji muulize baba. Zipo, zilikuweko hizo, na sasa tumeona kwamba tumepitwa na huo wakati. Kwa hiyo swala la mwanamke kuwa na maamuzi na maamuzi yake mwenyewe pia kama mwanamke, sio.
Baadhi ya wadau kutoka idara za maendeleo ya jamii katika halmashauri wakatoa maoni yao.
Tukizungumzia habari ya maendeleo, tunaangalia maendeleo kwa ujumla na jamii ni pana. Baadhi ambayo tunayaangalia ni mahusiano, kama ambavyo tunazungumza mahusiano ya jinsi tunazo za wanawake na wanaume. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia mahusiano Jinsi hizi mbili, kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiutamaduni na hata kiteknolojia. Tukiangalia sasa hivi teknolojia imebadilika. Kwa hiyo sisi kama wadau wa maendeleo ya jamii ni vyema tukaangalia jinsia kwa upana wake tukilinganisha na maendeleo yanavyoenda. Sera ya mwaka 2000 kwa mtazamo wangu ilikuwa haijawafikia wengi. Sasa sera isipowafikia walengwa, uelewa unakuwa mdogo. Kwa hiyo tunategemea sasa hivi mabadiliko yatakayotokea ya sera kwanza yatalenga uhalisia wa nini kilichopo kwenye jamii, lakini tutajitahidi sana sera iwafikie ili waielewe, ili waichangie. Lakini la pili, sasa hivi tuko kwenye mchakato, tunategemea kuwafikia wadau wengi wakiwepo wananchi au jamii, ili nao wachangie katika utengenezaji wa sera ambayo baadaye kwao itakuwa rahisi kuitekeleza.
Afisa maendeleo ya jamii, idara ya maendeleo ya jamii kwa ujumla wake ni sekta mtambuka. Tunafanya kazi na wenzetu wa elimu, afya na kadhalika. Lakini pia tutakuwa wakati tukiingia vijijini huko tutashirikiana na wadau wa aina tofauti tofauti. Tutashirikiana na mashirika ya dini ili kuweza kufikisha sera hii. Tutashirikiana na viongozi wa kimila ili kuweza kufikisha sera hii. Tutashirikiana na viongozi wa kisiasa, tutashirikiana na viongozi key informants walioko katika vijiji hivyo ili tuweze kufikisha sera hii kwa lugha nyepesi na rahisi. Na katika vikao vyetu vya kila namna, mijadala tofauti tofauti ambayo itakuwa inafanyika pale kwenye vijiji vyetu, kwenye ngazi za familia, basi sera hii itatumika pale ili kuweza kufikiwa kwa urahisi na jamii yetu.